Takriban majuma 6 baada ya sehemu za ibada kufungwa katika kaunti 13 zilizo katika ukanda wa magharibi, waumini leo wamerejea makanisani baada ya serikali kuondoa baadhi ya kanuni zilizowekwa.
Naam, hata hivyo waumini hao wamerejea siku chache tu baada ya serikali kutangaza hatari mpya inayotokana na tandavu ya corona.
Laura Otieno anaarifu zaidi.
Katika kanisa la Legio Maria la Mtakatifu Petero eneo la Manyatta, kaunti ya Kisumu, taswira ni kama hii. Huku kasisi akiendeleza misa, waumini hapa wakiketi kwa kuzingatia umbali wa mita 1 kati yao, hii ikiwa ndio mara ya kwanza kwa ibada kufanywa hapa katika muda wa wiki 6. Huku Wizara ya Afya ikibaini kuwa idadi ya maambukizi katika kaunti 13 zilizoko katika ukanda wa magharibi yamepungua, viongozi wa makanisa nao wamewarai washiriki wao kuendelea kuwa waangalifu.
We are now appealing to all our members and all our bishops and pastors for us to have the tin outside the gate of the church for people to wash their hand before they go to the church.
There is that listening here in the church, and I believe when government can use the church as a way also to fight this COVID-19, it can be effective.
Katika kaunti ya Kisii, baadhi ya makanisa yalisajili idadi ndogo ya waumini, huku wale waliofika wakiendelea na ibada kama kawaida. Licha ya Wizara ya Afya kushauriana na Baraza la Makasisi kuhusu taratibu za kufungua sehemu za ibada, kanisa hili limeamua kupeperusha ibada kupitia mtandao.
We are very sure that the government will close the church anytime again, because what I've seen is a trend that every time there is an increase in COVID numbers, the first thing to be closed is the church.
Baadhi ya kanuni zilizoondolewa katika kaunti 13 za ukanda wa magharibi ni pamoja na kuongezwa kwa muda wa kafyu kutoka saa 1 jioni hadi saa 4 usiku. Huku ibada zikirejelea hali ya kawaida katika eneo la Maziwa Kuu, viongozi wa makanisa sasa wameitaka serikali kuhakikisha kuwa chanjo inapatikana ili kupunguza zaidi idadi ya maambukizi ya COVID-19. Laura Otieno, Runinga ya Citizen, Kisumu.